Katika suala la kuwakumbuka wanajeshi waliofia Somalia, zipo baadhi ya familia ambazo hazijawaona wapendwa wao waliokuwa wakihudumu katika jeshi la Kenya huko El-Adde. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi amefuatilia baadhi ya visa na hii hapa taarifa yake.
Jiunga na jeshi la Kenya mwaka 2012. Nyumbani kwao walijawa na wingi wa furaha kuwa kijana wao kapata ajira. Wycliffe Wabomba alikuwa kijana pekee kwa boma hili la mzee Patrick Wabomba katika kijiji cha Maeni karibu na mji wa Sirisia, kaunti ya Bungoma. Lakini shambulizi la El-Adde huibua kumbukizi nzito kwa jamii hii ambapo wanajeshi wa Kenya walivamiwa na kuuawa na wapiganaji wa Al-Shabaab nchini Somalia. Baadhi ya wanajeshi walioripotiwa kupotea wakati wa shambulizi hilo alikuwemo Wycliffe Wabomba.
Walikuwa wameenda Somali kazi. Bila walienda Somali kazi, mambo ya El-Adde, kafi ya El-Adde, bila wali mambo yenye yalifanyika huko hatujui sisi, hatujamwahi kumuona. Wengine wamepata watu wao, lakini kijana wetu huyu tangu wakati ule hatujamuona.
Tangu wakati huo wazazi wake wamefanya kila juhudi kutafuta kila habari kumhusu aliko mwanao bila mafanikio.
Nasema yote nawaachia Mungu, kwa maana huyu Mungu ndiye alikupea huyu kijana. Ninaendelea kuomba kama ako ama kama hao watu walienda naye, kama ako kweli, ninaomba tu Mungu afanye ishara halafu amrudishe.
Msaada wa pekee kwa familia hii haujatoka kwa serikali bali kwa shirika moja kwa majina Oasis of Hope ambalo hutoa ushauri nasaha kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao kwa vita.
The government should be able to ensure that we put the priority and welfare of our workers or our citizens first before the neighborhood.
Wanataka serikali kuwajibika na kuwapa habari.
Kwa boma yetu huyo ndiye alikuwa tegemeo letu, na saa hii ameondoka, hatujui penye yako na hatujui atarudi lini. Kama inawezekana, mchukue familia mtu mmoja. Kama bado tunaendelea kungoja, huyu aendelee kufanya kazi akisaidia familia.
Siku ziligeuka kuwa miezi na sasa ni mwaka mmoja tangu Wycliffe Wabomba alipopotea kutokana kwa shambulizi la El-Adde huko nchini Somalia. Lakini kinachohuzunisha familia yake ni kwamba hakuna habari yoyote kutoka kwa upande wa serikali. Robert Wanyonyi, KTN Leo, kutoka Sirisia, kaunti ya Bungoma.